Dada ambaye amevaa miwani peke yake kati yetu ya watu wote hawa walio kwenye panel yetu. Karibu dada Catherine.
Asante. Mimi nimeshajitambulisha. Mimi ni mzaliwa wa tatu kati ya familia ya watoto watano. Mmoja Mungu alimpenda zaidi.
Okay.
Na ni mtoto
Tunatamani tukusikie zaidi eh? Yes.
na ni msichana wa kipekee kwenye familia yangu. Nina kaka zangu watatu ambao mpaka sasa hivi wako hai, mmoja amefariki. Na nimesoma shule ya msingi, nimeanzia Manyara Katesh A, nikamalizia Moshi. Olevo nimesoma sekondari Kiraeni, advance nimesoma Tarakea Day. Baada ya hapo matokeo hayakuwa mazuri, ila Mungu alinipenda nikasoma Kampala mwaka mmoja kozi ya medical laboratory. Nako kwa sababu huwezi kulazimisha kitu ambacho Mungu hajakupangia, nika postpone mwaka kwa sababu maisha nayo yalikuwa magumu, kuna vitu vilitokea hapo kati. Nikakaa nyumbani mwaka ule 2016 ukaisha, 2017 nikaja chuo cha maji. Nako kuja hapa ni kama tu Mungu alipanga nije, kwa sababu mimi nilikuwa nishakata tamaa ya kusoma, ila kuna mama mmoja ambao ni lecturer hapa chuo, alikutana na babangu mdogo, babangu akamwelezea, bana, binti yangu amekata tamaa ya maisha nini na nini hivyo. Huyu mama akasema kuna chuo kinatoa mkopo kwa watoto ambao hawana uwezo na hawana wazazi. Basi baba akaja akaniambia, nikamwambia baba, mimi sitaki tena kusoma. Akaniambia wewe huwezi kujua Mungu amekupangia nini, kwa hiyo wewe nenda tu kasome. Akaniforce, alinileta mpaka chuoni hapa, akanichukulia fomu, akanilipia kila kitu, akaniambia wewe jaza, mimi nitakupelekea. Kaileta kwa huyo madam, madam akanishuhudia kila kitu, hadi kozi alinichagulia, akaniambia kwa sababu umesoma medical lab, ukisoma lab itakuwa vizuri zaidi. Akanichagulia kozi yeye. Namshukuru Mungu, sijawahi kuregret kwa uchaguzi nilioufanya baada ya kuja kushauriwa na babangu na yule mama.
Wow. Asante sana eh? Ehe, labda tukuulize wewe mchezo gani hasa unaupenda zaidi?
Mimi napenda netball na mpira wa miguu.
Netball na mpira wa miguu. Ukiwekewa vyote utachagua kipi?
Mpira wa miguu.
Aha, timu yako unayoipenda hasa ni ipi?
Napenda Chelsea.
Oh. Wow. Okay, asante sana. Awali ulituambia kwa habari ya changamoto zile ambazo zilikufanya ukate tamaa. Unadhani nini kwa wakati ule moyoni ulikuwa unajisikia?
Kwa muda ule nilikuwa najisikia niko lonely sana, yaani moyo wangu ulikuwa kama vile kuna giza hivi. Sitamani kuendelea, sitamani kufanya nini. Yaani nilikuwa natamani nife. Kwa sababu kila ninachokiangalia mbele yangu naona kama vile hakiendi tena.
Oh.
Naona nimebaki peke yangu, sina kunishika mkono. Yaani nilikata tamaa completely, nikasema basi kama maisha ndo haya, bora nife. Maana sina tena sina wa kumlilia shida zangu, sina wa kumwambia, kwa sababu mimi baba yangu nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo alipofariki watu wakasema, wewe ulikuwa unampenda babako, sasa tutaona utamdekea nani? Sasa hivi utakomaa. Kwa hiyo kile walivyokuwa wakiniambia vile walikuwa wanazidi kunivunja moyo. Naona kama vile sasa huku duniani nimebaki na nani? Kaka zangu walikuwa wakijaribu kuniencourage nini, lakini sasa nasema nyie mnanitia courage. Hamna hela ya kunisomesha, nitasomaje? Wenye hela zao ndo hao ambao wanakuvunja moyo, nakwambia oh, ulikuwa unalia kwa babako, kila kitu unaambia babako anakusikiliza. Ah, sasa hivi hayupo na anataka kusikiliza. Kwa kile kitu kwa kinanivunja moyo sana, lakini namshukuru Mungu, babangu mdogo mmoja nako niliota usiku. Niliota kwamba tulikuwa tumekaa kwenye kikao cha familia baada ya msiba wa baba. Wakawa sasa anapanga kuna kwa sababu bado nilikuwa nasoma, nilikuwa semester ya kwanza pale Kampala. Wakasema sasa huyu anasoma na ada ya pale Kampala ni kubwa, tutamsaidiaje aweze kutimiza malengo yake? Akasema nako ni mtoto wa kike, hatuwezi kumwacha hivi hivi, maana tukimwacha hivi lazima atapotea. Wengine akasema ah bana, kusomesha watoto wa kike ni unasomesha tu malaya, hamna chochote kile, hamna atakacho kusaidia katika jamii. Babangu mdogo mmoja akasema hapana, lazima tumshike mkono, tusimwache mwenyewe atapotea. Akawa anakataa. Nilipotoka Moshi nikarudi naye, maana baada ya msiba hakuniacha Moshi, nilirudi naye Dar. Usiku nimelala nikaota kwenye kikao kile kile wote wamenikataa, hakuna hata mmoja anataka kuwa na mimi. Hadi ndugu za mama yangu pia walinikataa wote.
Kwenye ndoto sasa.
Huko ni kwenye ndoto nimeota hivyo.
Aha. Ndio.
Kila mtu alinikataa, ila akatokea babangu mmoja mdogo wa mwisho. Sio kwamba ana uwezo sana, ila yeye ndo alisimama peke yake. Akasema huyu mtoto mimi nitakuwa naye na Nitamsaidia atasoma. Akanishika mkono usingizini. Nilipoamka asubuhi nikaenda kanisani na dada yangu. Nikamweleza, tukiwa tunaenda kanisani nikamwambia dada, nimeota hivi na hivi. Akasema ah, hizo ni ndoto tu hizo bana. Nikamwambia dada, mimi nikiotaga kitu kama lazima kitatokea, hata kama sio leo, lakini lazima kitatokea. Akaambia hamna mdogo wangu, hizo ni ndoto tu.
Akakukatisha tamaa na yeye.
Sikumaliza hata wiki, kile nilichokiota kikatokea.
Wow.
Kikatokea vile vile. Nikawa nikimpigia baba mdogo simu, baba mdogo hela yale natakiwa, maana nilikuwa sijafanya test hata moja, na pale Kampala hufanyi mtihani bila kulipa kiwango ulichowekewa cha ada. Nilikuwa nimelipa 700,000, bado 400,000 ili timie ada yote. Kwa hiyo nikaambiwa huruhusiwi kufanya test. Sasa nikasema mimi nitafanya nini? Nililia mpaka nikazimia. Nikaamka nikampigia baba mdogo, akasema sina hela. Nikampigia babangu mdogo wa Moshi, akaniambia mwanangu, sasa hivi hali ni ngumu, sasa hivi sina hela. Nikakata tamaa. Kuna rafiki yangu mmoja pale chuoni alikuwa ananitia courage. Akaniambia usikate tamaa dada yangu, utafanikiwa tu, Mungu yupo. Nikamwambia kweli tunaamini Mungu yupo. Nikamwambia kama ni mpango wa Mungu nisisome, sitasoma. Ila kama ni mpango yake nitasoma. Sasa baada ya kile kitendo kutokea sasa nikakaa kule, yani nilikuwa sina amani kabisa. Nikawaza sasa hapa siku niache tu chuo. Nikapiga baba mdogo, nikamwambia baba mdogo mimi sitaki tena kusoma. Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia sasa nitasoma hela hamna, nitasomaje? Akanitumia 400,000. Akaambia nenda kalipe hadi ufanye mtihani. Nikalipa, nikafanya tunaitaka katiwani. Nikafanya katiwani. Mungu yani sema tu Mungu ni mwema, mimi sijawahi kuona mahali Mungu ameniangusha kwa kile ninachomuomba. Nilifaulu vizuri kwa zile katiwani, mtu aliyekuwa na GPA kubwa alikuwa ana 2.6, mimi nilikuwa na 2.4. Kwa yani niseme tu Mungu alikuwa ananipigania, japokuwa nilikuwa napitia kipindi kigumu, nakata tamaa, lakini bado ikawa hivyo hivyo.
Wow.
Nimemaliza pale, baba mdogo akaniambia sasa hivi hela hamna tena baada ya semester ya kwanza kuisha. Huna hela, kwa hiyo huwezi kuendelea kusoma. Nikasema basi nitarudi zangu tu Moshi. Funga safari nikaenda Moshi. Nikasema nisikae huko mjini, sina cha kufanya, bora nikae na bibi kule.
Okay, labda sasa kutokea hapo ambapo ulikuwa tayari umeshakata tamaa na umeshafika kwenye kiwango fulani, akili kabla ya ile sapoti ya kuja chuo sasa cha maji, akili ilikuwa inawaza ifanye nini kabla ya ile?
Mimi nilikuwa nawaza ni mwambie baba mdogo tu tufuge kuku pale nyumbani tuuze au tufuge nguruwe.
Wow. Tufuge kuku tuuze au tufuge nguruwe? Ilikuwa ndiyo akili ya mwanzo. Leo uko chuo cha maji. Makofi kwake jamani, tafadhali. Maisha lazima tunapitia changamoto. Basi tukiwa tunaelekea ukingoni, kwa sababu tu ya muda wetu, wapenzi watazamaji ambao mnatutazama, hii ni The Life Experience Live Talk Show. Dada Catherine, kutokana na misukosuko na changamoto, lakini baadaye umekuja umesetu, umekaa vizuri kiimani, unajionaje na unaweza ukamwambia nini yule ambaye inawezekana na kusikiliza na ana changamoto, inawezekana mpaka hapo anatafakari kuwa changamoto alizonazo ni kubwa kuliko za kwako? Unaweza ukamwambia nini kiimani?
Yaani chochote unachoomba Mungu amini atakupa. Kwa sababu mimi nimeanza kujifunza kusali, kwa mfano kumwomba Mungu kwa kupitia Mtakatifu Filomena, Mtakatifu Yule na Mtakatifu Antoni tangu nikiwa Olevo. Na hakuna ambacho nimeomba Mungu kwa kupitia watakatifu hao sijakipata. Mungu hajawahi kuniangusha kwa chochote kile. Tangu nikuja chuo cha maji nimekuja nimekutana na novena, nimemjua Mtakatifu Rita ambaye nimempenda sana. Mtakatifu Rita, unachoomba Mungu kwa kupitia yeye atakupa hata kama ni kwa kuchelewa. Kuna kipindi nilikuwa sina hela. Hapa nilikuwa mwaka wa kwanza, nilikuwa sina hata 100. Nilibakiwa na shilingi 1000. Nikaenda novena asubuhi ya tulikuwa tunafanya novena Mtakatifu Filomena. Nikasali nikasema natoa hii hela. Naomba Mungu anizidishie zaidi. Nikaitoa. Ile siku haikupita, nilitumiwa zaidi ya 100,000.
Wow.
Sijui aliyetuma ni nani, maana na ndugu wengi, baba zangu wadogo sasa hivi kwa sababu washona na mwelekeo walikuwa wanaanza kunisupport. Kwa hiyo sikujua zile hela zilitoka wapi. Kwa kila anayemuuliza anakwambia mimi sijatuma hela, mimi sijatuma hela. Sasa nikasema nani amenitumia hela, lakini niliona kama vile Mungu alijibu kwa kile ambacho nilimuomba asubuhi kwa kupitia Mtakatifu Filomena. Kwa hiyo mimi ninachowashauri, omba kwa imani. Kwa sababu tunasema kwamba sisi hatujui kuomba, ndio maana tunawatumia watakatifu. Mimi napenda kumtumia Mtakatifu Filomena na Mtakatifu Rita muda wote.
Nikiwa nasoma, nikiwa nafanya, lazima kwanza nimwombe Mungu kwa kupitia watakatifu hawa aniongoze, na hajawahi kuniacha katika safari yangu ya kimaisha na ya kimasomo mpaka nilipofikia hapa leo. Ninamshukuru sana Mungu kwa kunijulisha kwa hao watakatifu.
Wow, asante sana, makofi kwa. Basi tukiwa tunaamini kabisa kwamba aliyeko hapa ambaye anapitia changamoto zozote anayasikia haya. Dada Catherine, karibu nafasi yako utuambie, hutaki kurudi shule na nadhani kuna vision umeshaona. Wanasema wadada wanasumbuliwa sana. Umekuwa mmoja wakati wa watu wanaosumbuliwa sana?
Hapana.
Hapana. Okay, lakini tunaweza tukasikia kwamba labda baada ya kumaliza miezi mitatu minne tukaona pete ya uchumba?
Bado sana.
Bado sana. Jamani wanaume hamjaona? Okay, sina cha kusema hapo. Okay, wapenzi watazamaji ambao mmekuwa pamoja na sisi, tungetamani kusikia baadhi ya vitu fulani kutoka kwao na changamoto hasa ambazo wao wamepitia, lakini muda wetu umetutupa mkono kwa sababu panel yetu ilikuwa ni nzito na ni kubwa na hatukuwa na namna ya kuifanya hivyo. Basi tu nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru ninyi nyote ambao mmekuwa pamoja na sisi, na wakati namalizia ni washukuru sana hawa ambao wamekuwa kwenye panel hii yetu ya leo. Nadhani kesho tunaweza kuwa na watu wengine, Mungu akitujalia uzima. Asanteni sana, basi tuwapigie makofi sana wanapohitimisha. Okay, asante, asante.